Ufalme wa Mungu na demokrasia kidogo. Yaani ukiangalia element ya democracy kwenye ufalme wa Mungu haizidi 20%. Palipobakia sio democracy, ni autocracy. Ndiyo maana kwenye ufalme hatuna rais, tuna mfalme. Bwana asifiwe. Kwenye ufalme wa Mungu hatuna rais. Rais ndiye anayepigiwa kura awe mtawala wa nchi. Kwenye ufalme wa Mungu, hii sio jamhuri ya mbinguni, ni ufalme wa mbinguni. Na watu wengi hawajajua hapo sasa. Hii sio jamhuri ya mbinguni. That is the kingdom of God. Tuliye naye sio rais. Tuliye naye ni mfalme. Mfalme ana exercise kile anataka kifanyike. Maana akasema unajua Mungu wote ni kwa nini hujilazimishe kwenda kwenye mapenzi yake? Mapenzi ya Mungu ni mazuri mno. Kwa ili utembee kwenye baraka na utembee kwenye neema, utembee kwenye maisha kibali, jambo la kwanza ni utii. Kuwa tayari kutii. Na maisha ya utii ni maisha ya gharama. Sio kitu rahisi sana eti. Maisha ya utii ni maisha ya gharama. Abrahamu, Mungu anamwambia Abrahamu, unataka nitembee na ndio? Unataka nikubariki ndio Abrahamu? Unataka niongeze uzao? Akamwambia ndio. Akamwambia sasa darasa la kwanza ni darasa la utii. Amka asubuhi, funga mizigo yako, nenda mahali pasipojulikana. Kwa Abrahamu anaamka asubuhi, as long as amesikia neno la Mungu, anamwambia ndugu zake, Bwana ameniita. Amekuitaje? Bwana ameniita. Ameniambia nitoke hapo uende wapi sijui. Kwa Abrahamu anafunga mizigo, anaanza kutembea asipokujua. Anaenda asipokujua, in response ya sauti ya Mungu anatembea Abrahamu mahali asipopajua. Hizo ndizo gharama za utii. Mara nyingine Mungu atakwambia amka uende, niende wapi sijui. Na Mungu mara nyingine akiwa anatoa maelekezo, hatoi full information, hatoi full episode, anatoa episode mdogo mdogo, anatoa maelekezo kidogo kidogo. Ukipiga hatua ya kwanza, anatoa maelekezo hatua ya pili. Ukipiga hatua ya pili, anatoa maelekezo hatua ya tatu. Wewe unang'ang'ana, unataka upate kitabu kizima. Mungu mara nyingine hatoi maelekezo ya kitabu kizima, anatoa pages. Baada ya page anaingia chapter, baada ya chapter ndipo anaingia kitabu kizima. Mara nyingine hautaona ramani nzima unakoenda. Na Mungu anahitaji utii, hata kama hauoni full episode, utii hapo hapo unapoanzia. Sema amina. Kwa Abrahamu amepewa ahadi tayari. Abrahamu anataka maisha kutembea kwenye uheri. Darasa la kwanza lilikuwa ni darasa la utii. Watu wengi wamefeli darasa la utii. Darasa la utii. Ukifeli hapo, umefeli pakubwa. Mwambie mwenzio, ukifeli darasa la utii umefeli pakubwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa anamwambia Abrahamu, ondoka mpaka ile nchi nitakayokuonesha. Wapi? Hajui. Abrahamu ana wazazi, Abrahamu ana mwanamke. Mwanamke anahitaji maelezo, mpe maelezo. Tunaenda wapi? Lakini hana. Cha msingi nimesikia sauti ya Mungu. Bwana amesema na mimi nachukua hatua. Kwa Abrahamu akatoka kaenda. Hiyo ni utii. Darasa la kwanza la kutoa mahali ulipo ili utembee kwenye neema ya Mungu ni darasa la utii. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa mtaangamia. Kwanza wakubali au ukakataa, swala la utii ni intentional. Bwana kuita kwenye eneo la maombi lazima utii. Neno la Mungu limesema lazima utii. Na nimekuambia mara nyingine, Mungu hapatii full episode. Mungu ana tabia ya kuonesha ramani nzima. Anaweza kuonesha mwanzo, akakuonesha na mwisho, alafu katikati hapa ni vacuum. Na Mungu anafanya hivi intentional. Mungu akisha kuonesha ramani nzima utaishia hapo. Hautamtafuta. Kwa hiyo Mungu anafanya, anaongoza hatua moja moja. Ukisha tii ukachukua hatua ya kwanza, Mungu anakuonesha hatua ya pili ya kwenda. Ukisha tii hatua ya pili, anakuonesha hatua ya tatu. Na wewe umeangana sema Mungu anahitaji nione episode nzima maana inaendaje. Huu ufalme huu ni ufalme wa imani. Huu ufalme huu ni ufalme wa imani. Na kutembea kwenye imani maana yake ni kutembea kwenye maisha ya utii. Kwa sababu vitu vingine hautavielewa, lakini itabidi uviamini. Vitu vingine havina mechanism, lakini itabidi uviamini hivyo hivyo utembee navyo. Havina maelezo kujitosha, yani havitoshelezi maelezo. Explanations hazitoshi mara nyingine kwenye ufalme. Na wewe Mungu aeleze mpaka aelewe, uelewe, huyo sio Mungu. Sometimes Mungu atakueleza na utamuelewa. Sometimes Mungu ataeleza utaelewa kidogo. Swala kwako sio la kuelewa mara nyingine. Swala lako ni kuchukua hatua as long as Mungu amesema. Kwa swala la utii, watumishi wa Mungu utii. We become rebellious. Tunafunga milango ya neema kwenye maisha kwa sababu we are not obedient. Lakini ukisha kuwa obedient, nimekwambia swala la obedience ni swala ambalo ni intentional. Ni swala la kudhamiria. Mimi nimedhamiria nitamtii Mungu kwenye maisha yangu yote. Mungu namtii kama alivyo. This kingdom is not democracy. Mungu ni mfalme. Mfalme anaongoza kwa maelekezo, kwa command, kwa amri. Kuna demokrasia ndogo sana kwenye ufalme wa Mungu. Na demokrasia aliyekupa ni utashi wa kuchagua. Lakini unajua ukichagua pia mwisho kuna hatima. Hizi ndizo elements za democracy kwenye ufalme wa Mungu, kuchagua. Anasema nimeweka mbele uzima na mauti, chagua. Hapo anakuambia hata kama unachagua na kushauri bado chagua uzima. Bwana asifiwe. Hayo mambo mengine ni amri. Kwa kama ni amri, kazi yako ni kutii. Kama neno, kazi yako ni kutii. Na nakuhakikishia ukishajiposition ni kutii, haitakuwa ngumu kwako. Kwa maandiko anasema amri zangu sio nzito. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, wala sio nzito. Kwa unaziona amri za Mungu ni nzito. Unaona maelekezo ya Mungu ni mazito. Shida ni kiwango cha upendo. Anasema amri zangu sio nzito, mkinipenda mtazishika amri zangu, mtashika maelekezo yangu, maana sio mazito. Condition, ongeza kiwango cha kunipenda. Ukishaongeza kiwango cha kunipenda, utashangaa wepesi unakuja. Inakuwa ni swala jepesi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utii. Let me show you something. Utii. Utii. Hapa ndipo watu wengi wamekwama. Obedience. Ukijirasimisha kwamba Mungu, mimi nitakutii kwa kila jambo. Bwana nitakutii kwa kila hatua. Alafu nione kama Bwana hautatenda kwenye maisha yangu. Kila neno nitakalosoma kwenye maandiko nataka liwe halisi kwenye maisha yangu. Kila maelekezo yatoa nataka yawe halisi kwenye maisha yangu. Obey God. There is no blessing without obedience. Neema. Neema. Neema imebebwa kwenye utii. Utii, obedience. Nataka nikuoneshe kitu kimoja hapa uone. Petro wa pili 2:5. Utii. I don't know kama nitafundisha hivi tutamaliza huko na kwenda. Lakini nimeshakuwekea angalau msingi kidogo. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 5.
Biblia imeandikwa, ninyi nanyi kama mawe.
Ndio. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 5. Nuhu mhubiri wa haki.
Petro wa pili, Biblia imeandikwa, wala hakuua wala hakuachilia ulimwengu wa kale,
2:5. Wala kuachilia ulimwengu wa kale,
bali alimuhifadhi Nuhu
bali alimhifadhi Nuhu.
mjumbe wa haki
Anasema mjumbe wa haki. Anaposema mjumbe wa haki, unaweza anasema the preacher of righteousness, mhubiri wa haki.
na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya
Na watu wengine sana alipoleta gharika juu ya.
wasiomcha Mungu.
Okay. Nisomee Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia imeandikwa, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu
Ndiyo. Inasemaje? Bwana akaona kuwa maovu ya wanadamu, maovu yamekuwa ni makubwa duniani.
ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi aliwazalo
Kila kusudi la mwanadamu ni baya siku za maisha yake yote.
ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu,
Bwana akagairi, kwa nini nimemuumba huyu mwanadamu?
akahuzunika moyo.
Akahuzunika ndani ya moyo.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu
Bwana akasema nitafutilia mbali huyu mwanadamu ambaye nimemuumba kwenye uso wa nchi, wanadamu wote na wanyama na kila kinachotambaa na ndege hawa angani, kwa maana gairi kwamba nimewafanya hawa.
niliyemuumba usoni pa wanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana anaghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema
Lakini Nuhu akapata neema Machoni pa Bwana.
machoni Bwana. Amina.
Hata ukishia wakati Mungu anasema nitagharikisha hii dunia nzima, maandiko anasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Haya nikuangalie, nikuoneshe namna gani neema inafanya kazi na utii. Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, haikuishia tu kupata neema. Kuna kazi Nuhu alipewa. Kwa ile neema aliyoipata ya kutoangamia ilitegemea juu ya utii wa maelekezo aliyompa Nuhu Mungu. Kwa sababu Nuhu alipewa maelekezo. Cha kwanza, Nuhu aliambiwa ajenge safina. Cha pili, Nuhu alipewa agizo la kuhubiri Injili. Kwa mwinjilisti Nuhu alikuwa anahubiri ujumbe ule ule kwa muda wa zaidi ya miaka 100. Nuhu anahubiri ujumbe ule ule. Ndipo anasema kwenye Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 5, na Nuhu mjumbe wa haki au mhubiri wa haki alikuwa anahubiri miaka 100, sio swala dogo, 100 plus almost 120, anahubiri habari zile zile. Jamani, tubuni, mvua itanyesha, gharika itakuja. Hakuna kitu kigumu kama kuhubiri mvua wakati wa kiangazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Unahubiri mvua wakati wa kiangazi, watu wanacheka, sema huyu amechanganyikiwa nini? Wanaona jua, wanaona kiangazi. Lakini Nuhu aliendelea kuhubiri injili ile. Jua linawaka, anawaambia wapendwa, mvua itanyesha. Ni ngumu mno, huu ujumbe huu ni hatari. Kuja niambia Mungu alinipa. Pastor alikuwa ananiambia nyumbani, sema Mungu alimpa ujumbe. Alimpa unabii kabisa juu ya mchungaji mmoja kwamba ajiandae atakufa muda sio mrefu. Alipiga simu bishop, anambia bwana Mungu amenipa ujumbe juu ya mchungaji fulani. Mimi mchungaji namfahamu. Mungu ameniambia nimwambie atakufa. Namwambiaje? Wakati huo mchungaji ni mzima, haoneshi dalili yoyote hata ya kuumwa. Lakini Mungu anasema mwambie ajiandae maana atakufa. Ndio umepewa ujumbe na wewe nabii. Bora hata angekuwa anaumwa yuko ICU, unapata uwezo wa kwenda vizuri kumwambia Bwana, huu ugonjwa uliougua huu. Jua anapiga injili ya gharika, mvua ina jua linawaka, hamna mvua. Watu wote wanacheka, lakini Nuhu hakuacha, aliendelea kutii maagizo ya Mungu. Kwa ile neema aliyoipata Nuhu iliambatana na utii wa maagizo ya Mungu ya kuendelea kuhubiri injili na kuendelea kujenga safina. Baada ya miaka, Mungu asiyechelewa na asiyewahi, Bwana akatokeza mvua ikaanza kunyesha, gharika likaja. Watu walimkumbuka Nuhu. Umefikiri kama Nuhu angeliacha kujenga safina? Umefikiri kama Nuhu angeliacha kutii maelekezo ya Mungu, kama angelipata hiyo neema? Neema ya Nuhu iliambatana na utii. Neema ya Nuhu iliambatana na utii wa kujenga safina, iliambatana na utii wa kuhubiri ile injili. Anasema na Nuhu, and Noah the preacher of the righteous. Ukitaka kutembea kwenye neema ya Mungu, jifunze kutembea kwenye utii. Jifunze kuwa sensitive kwa sauti ya Mungu ya ndani. Jifunze kuwa sensitive kwenye kila jambo analosema. Likamate na ulifanyie kazi. Learn to be that sensitive. Na utaona neema inaongezeka. Na utii kuna gharama ya kuwa mtii. Nimekwambia Abrahamu alilipa gharama. Maisha ya Yesu yenyewe yalikuwa ni maisha ya utii. Alitii Yesu. Let me jump first. Na mimi nimekuambia mlango wa pili wa neema, au the second channel ya neema kwenye maisha ya mtu. Kwenye utii hapo naomba uzingatie sana. Anasema kama ukikubali na kutii na kwa neema ya nchi. You have to accept. You have to be intentional.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu, Oh, amejibu maombi, amejibu kwa